Migogoro inayodumu kwa muda mrefu imeweza kutatuliwa ndani ya muda mfupi kupitia kampeni hizi tunazozifanya, tena kwa amani na upendo miongoni na kuacha utulivu miongoni mwetu. Nataka niwaombe wananchi wa Tanzania kupitia kampeni hii wachukue fursa hii ya kuwaona wataalamu wetu wa kisheria, wale ambao wanadhani hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, waweze kusikilizwa na kupatiwa ushauri na hatimaye kumaliza migogoro hii. Idadi ya watu ambao nimeitaja waliofikiwa inaweza kuongezeka endapo ninyi wananchi mtajitokeza kwa wingi kupata huduma hizi za kisheria. Masuala ya kisheria ni masuala mtambuka ambayo wananchi wengi wanapaswa kuyafahamu, na si tu kusubiri hadi upate changamoto ndio uende kwa watoa ushauri. Naomba nitoe rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Njombe na Tanzania kwa ujumla, mahali ambako kampeni hizi zitakapokuwa zinatokea, mjitokeze pale mtakapokuwa mnaalikwa ili muweze kuuliza maswali mbalimbali yale ambayo mnadhani yapo kwenye jamii yenu. Na hili amelieleza vizuri Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Ili tuwe na jamii ambayo inastahimiliana, tuwe na jamii ambayo watu wake hawana migogoro mingi, ni muhimu sana migogoro hii ikatatuliwa ikiwa bado kwenye hali ya umapema. Tukisubiri watu wameapizana, wamegombana, wamefika mbali, hata wataalamu wetu wanaokuja huko watakuja kushughulika na visasi badala ya kutafuta suluhu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ukiona kuna jambo fulani haliendi sawa, ni vizuri kuwafata wataalamu wetu wakupe ushauri. Nitoe wito tena kwa viongozi wa serikali mlioko kwenye ngazi za vijiji, kata, wilaya na hata mikoa, kuwapa nafasi wataalamu wetu watakaokuwa wanakwenda kukutana na wananchi kwa kuwapa kila aina ya ushirikiano ili kazi yao iwe rahisi. Nimefurahi kuona kwamba hapa Njombe kazi imeanza na imeanza Makete, na wale waliokwenda kutoa ushauri huo kwa kweli wamekuwa wanapokelewa vizuri sana na wilaya Makete. Imani yangu ni kwamba na wilaya nyingine mtafanya hivyo bila kuchelewa.